Kama serikali ingefanya vizuri, inge introduce sign language katika hizi ma primary zote, wajue kwanza, waanze kuongea na hao wenye hawaongei kama deaf, wajue sasa ndio sign language ishike moto kabisa. Lakini wakiwa tu very specific kwa watoto walemavu, nafikiria ya kwamba hawataendelea kujua, hata watoto wengine waweze kuongea nao vizuri. Wenye wako deployed wamekuja hapa wajifunze sign language, waende Kenya Special School for the Kenya Institute for Special Education, waende wajifunze, wakuja hapa wafunze watoto na wapite mtihani. Kwa maana hiyo ni changamoto kabisa. Ukiwa hapa kama hujajifunza inakuwa ngumu sana kuelewana na watoto.
Wametrain kwa special but wako kwa regular schools, na kitu tunajaribu kuhimiza walimu waambie wale wenye wametrain na wako kwa regular schools wa apply kuwa deployed kwa special schools, kwa maana wakati tunauliza TSC tupatie walimu kulingana na shortage, wanaangalia wale wenye wako interested kwa system. So wale walimu wenye walikuwa tumeahidiwa na TSC 6000 walitupatia in three phases, but now we are following TSC to add us 2,000 more teachers so that we can close the gap, so that tupunguze hiyo upungufu. Alafu kitu kingine chenye tumeona, special schools watoto wanapunguka. Tunataka serikali nayo ijaribu kufuatilia, anaitwa curriculum support officers wapewe funding so that wanaweza kufanya kazi na walimu waassess watoto ili watoto wapatikane kwa hizi shule, kwa maana watoto wengi wako kwa regular schools na si wa regular schools.
Wamefanya vizuri sana, wameelekeza watoto wengi katika elimu ama matarajio zao vizuri sana. Kufuatana na hawa walimu vile wamefanya ni kujitolea, kujikakamua kwamba uweze kufanya kazi yako na upende kazi, sio kufanya tu kazi kwa sababu ya mshahara, but pia anapenda kazi yake ili aweze wale wamefaulu, kwa sababu kufikisha miaka 60 si rahisi.
Vile alibadilisha akatoka kuwa head teacher wa primary school akaingia kufanya Kenya Sign Language. Mimi kama kijana wake pia nilikuwa motivated, nikaweza pia kuenda shule. Apart from kufanya kazi hospitali, I'm also able to interpret kwa wagonjwa ambao wanakuja kutuona katika hospitali. So nashukuru sana na pia namtakia akuwe na siku mingi njema vile anaretire kwenda nyumbani.
Ameng'ang'ana na maisha ya kukuja huku St. Andrews na pikipiki na vumbi yote na mvua, lakini nashukuru tu Mungu kumlinda amfikishe mahali amemfikisha, na nashukuru Mungu saa hizi yeye ni mlinzi, Steve monthly meeting.